الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته أيها الناس. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia mimi na nyinyi kuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kujiandaa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa. Rehma na amani zishuke juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nahusia pamoja na kuhusia nami nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika watakaofaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, hakika kama ilivyokuwa kawaida, kabla ya khatibu hajapanda juu ya mimbari, huwa tuelezana kwa ufupi kwa yale ambayo yatatupa manufaa inshallah. Ndugu zangu katika imani, tumo ndani ya mwisho wa mwezi mtukufu huu wa Shaabani, ambapo leo ndugu zangu katika imani, katika kihisabu kwamba ni mwezi 29 biidhnillahi azza wa jalla, kama ina maana kama utatoka na maana kesho watu wataingia katika ibada ya kufunga ambayo ni ya saumu ya Ramadhani. Kama haukutoka, ina maana kesho Allah akijalia, Jumamosi itakuwa mwezi 30, ina maana Jumapili biidhnillahi azza wa jalla watu huenda wakaamka na saumu ya Ramadhani. Ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, kwamba mgeni mtukufu wa Ramadhani amesha yani karibu ataingia, ni bado kama ni masaa au ni masiku mawili ili aweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu, aingie Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, na kuhusia pamoja na kuhusia nami nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, usia wangu kwa ufupi kwamba ni kumuomba Allah jalla waala, kama Allah atakufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ndugu yangu isiwe kama Ramadhani zilizopita. Kwa nini nikisema hivyo? Tulio wengi ndugu zangu katika imani, huwa Ramadhani inakuwa ni kama mwezi wa kawaida. Ramadhani wengi tulio wengi hatuna tunachokifanya zaidi ya kula na kunywa. Ndugu yangu katika imani, tunapozungumziwa utukufu wa Ramadhani, alafu mwanadamu au Muislamu akawa kama ni jambo ni mwezi wa kawaida, yani yuko katika mazingira kama ya mazingira aliyokuwa nayo ya miezi ya kawaida, yani ina maana hajipindi katika yale malengo au haufanyii kazi ule mwezi mtukufu kama ulivyozungumziwa. Ndugu zangu katika imani, hii ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo usia wangu ndugu yangu katika imani, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu zidi ya kuifanyia kazi mwezi mtukufu wa Ramadhani pale ambapo Allah tabaraka wa taala akituwafikisha. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ilikuwa mwisho katika mwezi huu wa Shaabani, ilikuwa anafanya maandalizi kuandaa masahaba wake, anawaandaa sana. Ikafikia mahala Mtume sallallahu alayhi wasallama akaambia masahaba wake, muonyesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Matendo yenu ndani ya mwezi huo ujao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akataka masahaba wazidi kushindana katika mambo ya kheri katika mwezi ujao. Ndugu yangu katika imani, halikadhalika mimi na wewe tunapasa tufanye mashindano ndani ya mwezi ujao. Kama mashindano yenyewe, ndugu yangu, si kwa kushindana kwa kula sana, la, bali mashindano ni kushindana katika ibada. Ibada zinazofanyika ni ibada ni mbalimbali, ibada nyingi sana zafanyika. Ina maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutaka tufanye mashindano, na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama akaambia masahaba kwamba muonyesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushindana kwenu. Ndugu yangu katika imani, ningependa tuangalie maneno ya Ibn Abbas ambayo maneno haya ameyasikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema amepokewa kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwone radhi, anasema annahu, kwamba Ibn Abbas sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Ibn Abbas amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akasema. Ndugu yangu katika imani, hebu angalia ni mwezi ulio wa aina gani. Ibn Abbas yasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, innal janna tusaffaru, hakika pepo, asema kwamba yani hupatikana harufu, watuzayanu, na vile vile pepo hupambwa, min hauli ila alhauli, muda hadi muda. Yani pepo ya Allah hunukia manukato mazuri, na pepo ya Allah hupambwa kila baada ya dakika. Akaendelea akasema, lidukhuli shahri Ramadhana, huko kupambwa pepo kila dakika, kila dakika pepo yapambwa, na pepo imetiwa manukato, inanukia manukato, waita bukhuri, imetiwa bukhuri ya manukato. Kwa sababu gani? Asema kwa kule kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema kwamba fa idha kanat awwalu lailatin min shahri ramadhana, pindi utakapofika ule mwanzo au ule usiku wa kuingia Ramadhani. Kwa mfano mathalan, kama leo Allah tabaraka wa taala atajalia kwamba mwezi utatoka, ina maana usiku wa leo sasa kuamkia kesho, ambao watu watainuka na kufunga. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoeleza. Haya ni maneno aeleza Bin Abbas ambayo amesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema fa idha kanat awwalu lailatin min shahri ramadhana habbat ri'un min tahti al-arsh, utakapofika ule usiku ule usiku wa kuamkia mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yani huvuma upepo kutoka katika arshi ya Allah tabaraka wa taala, huvuma upepo. Na upepo ule Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza akasema, utavuma ule upepo, upepo ambao ni mzuri, upepo unanukia, upepo ambao utakuwa unatetemesha mpaka majani yaliyokuwa peponi, upepo ambao utavuka utavuma mpaka vitasa vya milango na madirisha ya janna, yani ya pepo, vitakuwa, wengine wasema vitaanguka, kiasi ambacho sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema akasema kwamba kutokana na hali kama hiyo, mahurul ain, nadhani kwamba tunasikia kama kuna mahurul ain, mahurul ain ambao wapo ndani ya janna, ndani ya pepo ya Allah, watachungulia katika madirisha. Baada ya kuchungulia watasema maneno yafuatayo. Asema hal min khatibi ila Allah fayuzawijuhu, yani kutokana na ule upepo utakaovuma ule usiku ule wa kuamkia Ramadhani, upepo ambao ni mzuri, una harufu nzuri, majani yatakuwa yatikisika ya pepo, maana yani wale mahurul aini watachungulia ndani ya madirisha, alafu watasema ni nani ambaye anataka kutuposa ili Allah atuozeshe? Yani wale mahurul aini wanasema maneno hayo.
Ala vile vile akasema kwamba ni maneno ya Ibn Abbas na nukuu, lakini kwamba amesikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba thumma yaqulna alhuru alain ya ridwani aljanna, baada wale mahuru alaini wale, baada ya kuona ile hali nzuri, mpaka wakasema maneno hayo, watakachofanya ni kumuuliza yule mlinzi wa pepo ambaye ni Ridwani. Watamuuliza, watamwambiaje? Watamwambia kwamba ma hadhihi laila, huu ni usiku ulioje? Huu usiku ni usiku ulioje? Ma hadhihi laila, huyu ndiye Ridhiwani, yani mlinzi wa pepo. Atawajibu malaika, atawaambia, atawaitikia kama vile ambavyo yeye ameitwa, atawaambia kwamba hadhihi awwalu lailatun min shahri ramadhana, huu ni mwanzo au ni usiku wa kuamkia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, wewe waona ni mwezi ulioje? Kama mwezi ambao usiku wa kuamkia ule mwezi, habari kama hizi, ndugu yangu katika imani, kweli ni mwezi ambao wa kuachia bure bure? Ni mwezi ambao wa kujikaza sana kwa ibada. Awaambie wajibu kwamba huu ni usiku wa kuamkia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema futihat abwabul janna, hapo sasa ndiyo milango ya pepo itafunguliwa. Sio kama imefungwa, hapana. Yazidi kama kufunguliwa ni sema yazidishwa. Yani hapo sasa milango ya pepo itafunguliwa ala saimina min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani angalia ndugu yangu katika imani, na ndio maana nikasema kwamba umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma uliopendwa mno, lakini wenyewe waliopendwa ndio sio. Angalia utukufu gani ndugu yangu katika imani, ni Allah tabaraka wa taala jinsi gani alivyotupenda. Allah ule usiku wa kuamkia wa Ramadhani, Allah tabaraka wa taala, ina maana milango ya pepo yafunguliwa. Alafu vile vile asema qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeye hapa akasema wa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah tabaraka wa taala naye anasema ya Ridhiwan, amwambia Ridhiwani wa ambaye yule mlinzi wa peponi, asema ya Ridhiwan iftar abwab aljannani, fungua, ifungue, ifungue milango ya pepo, ifungue. Alafu vile vile wa ya Malikum ighliq abwab aljahim. Alafu Allah tabaraka wa taala baada kumpa amri Ridhiwani afungue milango ya pepo, Allah tabaraka wa taala anatoa amri kwa Malik ambaye ni mlinzi wa nini? Mlinzi wa moto. Anamwambia funga moto, funga jahannam, ifunge. Ala saimina min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufunge kwa wale ambao walifunga, wale ambao watakaofunga katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ndugu yangu katika imani, Allah amekupa afya, Allah anahangaika na wewe, milango ya pepo yafunguliwa kwa ajili ya mimi na wewe, milango ya moto yafungwa kwa ajili ya mimi na wewe, alafu kweli wala mchana. Ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala akutengezea kila aina ya njia ili uweze kuingia peponi, usije ukaingia ndani ya moto. Sema kwamba wa ya Jibril, asema Allah tabaraka wa taala katika huo usiku wa kuamkia mwezi, katika kuamkia mchana wa Ramadhani, ile siku ya kwanza, Allah azza wa jalla amwambia Jibril, ewe Jibril, ihbitu ila al-ardhi, nenda ardhini, nenda ardhini. Ukafika ardhini, Allah anampa amri Jibril alayhi salatu wassalam aje ardhini, na kazi aliyopewa asema, kazi aliyopewa atumwa aje afunge mashetani maovu. Allah amwambia Jibril, nenda ardhini kayafunge mashetani yaliyokuwa mabaya, alafu yafunge silsila, minyororo ya moto ifunge, alafu anapewa amri kwamba hayatupe ndani ya bahari.
Lengo nini? Allah tabaraka wa taala asema kayafunge mashetani mabaya, kayafunge kwa silsila, kwa minyororo, alafu yatupe baharini ili wasije wakaharibu saumu za umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, unataka nini? Wewe unataka nini ndugu yangu? Allah ametupenda kiasi gani? Kiasi ambacho tumefanya mengi, kama ni mashetani yametuhadaa sana, yametuumbisha sana, lakini Allah akutengezea kila aina ya njia ili wewe ndugu yangu katika imani uweze kupata nusura mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, hebu angalia namna gani Allah tabaraka wa taala alivyoutukuza mwezi ujao, mwezi ambao wamkuta mtoto wa Kiislamu afanya vitu ambavyo masaa mengine anaweza kufanya vitu ambavyo hata mwezi wa kawaida hawezi kufanya hivyo. Bali angalia Allah tabaraka wa taala jinsi alivyotupenda umma huu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema moja ya neema au moja ya bahati au moja ya faida tutakayoipata sisi, Allah tabaraka wa taala asema, wa yaqulu Allah azza wa jalla fi kulli layla min shahri ramadhana limunadi yunadi thalatha marrat. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah tabaraka wa taala asema kwamba kila usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah tabaraka wa taala huleta mnada, yani huchagua mnada, ni kama vile kupiga mbiu twaita kwamba hunadiwa. Kwanadiwa maneno gani? Maneno yanadiwa mara tatu. Hasema hal min saili fa'atiyahu su'alahu, je, kuna mtu ambaye mwenye maombi ili tuweze kumpa yale ambayo ameomba? Allah tabaraka wa taala atoa mnada kwamba ni nani mwenye maombi kila usiku wa mwezi ambao ujao huo. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe tulale tu, lakini Allah tabaraka wa taala kwa kila usiku anadi, anatafuta nani ambaye ana maombi, asema ni nani mwenye maombi yake tuweze kumpa alichoomba. Allah tabaraka wa taala akaendelea mbele akasema, ni nani ambaye afanya toba tuweze kumkubalia toba yake? Nani ambaye alifanya mabaya lakini leo hii yuko tayari na kufanya toba? Ni nani ambaye alifanya toba tuweze kumkubalia toba yake? Allah tabaraka wa taala anaendelea sema, ni nani ambaye anataka msamaha kwa yale ambayo ameyafanya ili tuweze kumsamehe? Kwa hiyo hizi zote ndugu yangu katika imani ni nafasi ambazo twapewa mimi na wewe, na ndipo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba yoyote ambaye atadiriki kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu mwezi huo ukaondoka alafu asisamehewe, hilo ni jitu lenye aliokosa heri zote. Huyo ni maharum, maharum shaqiyun, maharum ni mtu ambaye yani mbaya mno. Mtume asema yoyote ambaye atadiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu mwezi ukaondoka alafu asisamehewe madhambi yake, au huyo bwana hana tena, basi huyo sijui atengenezee kitu gani. Na ndio tunavyoona ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anahangaika kwa mimi na wewe. Allah asema nani ambaye mwenye maombi niweze kumpa alichoomba? Ni nani ambaye anafanya toba niweze kumkubalia toba yake? Ni nani ambaye atakamsamaha niweze kumsamehe? Kila usiku wa Ramadhani Allah tabaraka wa taala anatoa fursa hii. Lakini kingine ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kwamba Allahu azza wa jalla fi kulli yawmin min shahri ramadhana inda al-iftari alfun alfin itqu minan nari kulluhum aqdin istawjibu nara. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, asema miongoni mwa fursa ambayo utakaopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila baada ya kufutari watu wakishakafungua, Allah tabaraka wa taala anawaacha huru watu milioni 1. Yani kila siku baada ya watu kupata futari, Allah tabaraka wa taala anawaacha huru Watu milioni 1 ambao watu hao walishajibikiwa kwenda katika moto wa Jahannam. Ndugu yangu katika imani, angalia kwamba Allah kila siku huwa anaacha huru watu milioni 1, watu ambao walishahukumiwa kwenda katika moto. Ndugu yangu katika imani, hali kama hii mwanadamu haminyani, yeye naye akaingia katika nini? Katika watu milioni 1 watu huru. Kweli kwa mfano mwezi mosi wanaachwa milioni 1 mpaka mwezi 30, ina maana watu wameachwa milioni ngapi? Yaani milioni 1, milioni 30, watu milioni 30 wameachwa huru. Alafu wewe ndugu yangu huminyani. Leo kwa masikitiko makubwa, leo watu waambiwe tu kwamba atakuja kiongozi atapita barabara hii, kila mmoja atataka asimame pale karibu ya barabarani, ili yule kiongozi akiinua macho akimuona kwake yeye furaha sio mchezo, yaani afurahi. Watu wallahi, mtu atakaminyana akakaa juani. Kwa sababu gani? Kiongozi atakuja, yeye furaha yake asije akakaa nyuma nyuma alafu akamwona kwa mbali, yani kule kumuona tu yeye furaha kwake, aminyana. Aiza akaambiwa kiongozi atakuja saa 2, basi akaja, hata kama yeye saa 2 kishafika pale mbili kasoro, hata akaja saa 10 hana neno, ili amuone, kwa sababu siku zote amuona kwenye TV. Kwa hiyo leo atakamuone hivi. Lakini Allah tabaraka wa taala anatoa watu milioni 1 kwa kila siku, watu ambao washahukumiwa kukaa katika jahannam, lakini Muislamu hana wasiwasi, yani hawezi kulia kwamba ya Rabbi. Watakiwa ndugu yangu katika imani umuombe Mola sana kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba katika hao ambao utakaowajaliwa, uliowapanga, utakaowachagua, utakaowaacha huru, na mimi ya Rabbi nijalie. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, ile siku ya mwisho sasa, yani ile siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah anawaachia zaidi ya mamilioni kama wale ambao waliwaachia huru katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, kweli ni mwezi wa kupiga mateke? Si mwezi wa kupiga mateke. Ni mwezi ambao ndugu yangu katika imani ni kumwomba Allah, ya Rabbi nijalie, unipe afya njema, bila kuangalia kupiga mahesabu na kuumiza akili na tambi. Sababu inawezekana kuna baadhi ya watu wakaumiza akili na kitu ambacho sio cha lengo. Leo mtu anaweza umiza akili kwamba nitapata vitambi. Hapana. Shekhe, kama kula unakula mwaka mzima umekula umefika. Lengo si kula. Lengo twaletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani tupate radhi za Allah tabaraka wa taala, ndiyo lengo. Lengo sio kula maharage kwa sukari shekhe. Hayo maharage na sukari siku yote yanaliwa. Lakini ndugu yangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani waja, mashekhe mbalimbali wanasomesha mawaidha, tunasikia, lakini wallahi Muislamu ashindwa kwenda kukaa baada ya asri kwenda kusikiliza maneno ya Allah, kiasi ambacho akiondoka pale, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vikao kama vile vinavyofanyika vya darasa, kudarasishana, kusomeshana, kuelezana mambo ya Allah, mwisho wa vile vikao huwa Allah tabaraka wa taala anawaonyesha malaika wake na akaambia, mwaona malaika wangu, na anawaambia vikao kama vile haya, inukeni hali ya kuwa nimeshawasamehe madhambi yenu. Lakini Muislamu kama Muislamu hayuko tayari kwenda kukaa ndani ya saa moja kusikiliza Jalalaini, hawezi kukaa kwenda kusikiliza labda darasa yoyote, hayuko tayari, bali yuko tayari yeye kutoa shilingi 500 kwenda katika banda la video akaondoka pale na bahati nasibu. Maanake wewe ukatoa shilingi 500 yako ukaenda ukaangalia timu unayoipenda ukaondoka na maumivu kwa sababu timu yako imefungwa. Au yawezekana ukatoa shilingi 500 yako lakini ukaondoka na kucheka, lakini pale upate thawabu hata moja kwa kuwa timu yako imefungwa. Lakini Muislamu aweza akaenda pale kabla ya mpira haujaanza, akenda akakaa pale, akenda akakaa masaa yote, swala ikampita mpaka mpira ukaisha. Lakini Muislamu kama Muislamu hawezi kukaa kumsikiliza shekhe anasema maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tumuombeni Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe atupe afya tuweze kufanya kila ibada ambayo tutakayoweza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma sahhil lana min kulli ma nuridu نجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.